Kama zawadi unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, ah. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiye chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiye chaguo langu fungu. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe.
Kama usipotikisa kichwa utatikisa mguu. Sikio alikatai mziki mzuri. Na ASAGWILE Mwasongwe kwenye exclusive interview kwa siku hii hapa ya leo. Brother, sema unajua na tena. Mbona challenge amefanya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu iko kati ya challenge kubwa sana, kwa sababu wengi hawakutegemea kama Diamond angefanya, lakini amefanya. Mimi nataka tuzungumzie comment za watu kuhusiana na mavazi ambayo alikuwa amevaa Zuchu.
Of course nilipokea comment nyingi sana, people they doubt kwamba inakuwaje wewe ni mtumishi wa Mungu, umemposti Zuchu amevaa nguo ambayo haiko kimaadili sana, inakuwaje? Na nikawa nikiwajibu. Cha kwanza, jibu langu la kwanza ambalo nilijibu na nalikumbuka, mtu wa kwanza kuandika hivyo nilimwambia kwamba hii ni challenge ya ndoa, sijaposti kwamba hapa tunasifu, tunaabudu, jamani hapo tuko kwenye ndoa. Kwa nikamwambia kama wewe uko chini ya umri wa miaka 18, futa kwanza Instagram, lakini pia kuna peji zenu kaangalie Baby Shark tururu turu Baby Shark ile na Johnny Johnny yes papa eating sugar no papa, niliandika hivyo. Maana yangu ni kwamba hivi, unajua siku zote kuna kitu kinaitwa maudhui ya kitu. Ile content ni ndoa, inahusiana watu wenye mahusiano, inawezekana mchumba au mke, unaona? Sasa unapokuja kucomment kitu ambacho unaleta maadili kwenye masuala ya mapenzi au inakuwa sio sawa. Labda ningekuwa nimeposti kitu ambacho kina worship song, kinaweka utukufu wa Mungu, alafu mtu akawa amedress kitu ambacho kipo nje ya yale maadili ya kile kitu naimba, ningesema sawa. So hiyo comment nilijibu kwa style hiyo, lakini pia Diamond na Zuchu hakuna mtu amfahamu. Tunajua watu wanachokifanya na tunajua the way wana dress. Hiyo ni culture yao kwa upande wao. Yaani wao kujiachia hivyo kwenye mitandao wao ni kawaida. So ingelikuwa ni mtu mwingine labda ni mtumishi wa Mungu kabisa yule ambaye tunamtambua katika nafasi ile amefanya kitu kama kile na mimi nikampost, tungeshangaa. Lakini wale watu tunawatambua kazi zao na ambavyo wanafanya. Lakini nirudie tena na tena niseme kwamba watu tusijihesabie sana haki kwenye masuala haya ya kumtumikia Mungu. Hata Diamond ipo siku moja anaweza kuwa mtumishi vile vile. Anaweza kusimama akahubiri vile vile. Yaani usishangae kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwaga kijana wa ovyo tu, tumia tumia mabangi huko zamani. Mungu ameniokoa leo nimepata neema. Basi nisijihesabie haki kusema eti mimi ndo mtakatifu sana, kwamba ndo nastahili sana. Hapana. Kila mtu wewe mtazame kama mwanadamu mwenzako, mtazame kwenye engo hiyo. Biblia inatufundisha inasema tusichangamane na watu wa dunia. Lakini kwa sababu tuko duniani, tunaishi katika dunia, lazima tuenende na hekima. Na ndio maana tunaomba Mungu atusaidie kuyaishi mapenzi ya Mungu tukiwa hapa duniani, kwa sababu hata mchungaji anakosea, mhubiri anakosea, kila mtu huwa anakosea. Na kuna msemo mmoja mimi napenda kusema kwamba kila mtakatifu alikuwa mwenye dhambi.
Mengi tumekutana nayo huko kwenye mitandao ya kijamii, likiwepo hili la Goodluck Gozbert kukublock. Lina ukweli kiasi gani?
Yeah, niliona hivyo, japo Goodluck mimi namkubali na sijaongea vile kwa nia mbaya kwamba kumchafua au inawezekana ilikuwa ni bahati mbaya. Narudia tena, ilikuwa ni bahati mbaya mtu akablock kimakosa. Kwa hiyo japo sijawahi kukutana na Goodluck. Nadhani kama ningewahi kukutana naye face to face ningemwambia blaza, unajua account yangu naona hapa kama sikuoni blaza. Umenichapa block, kuna shida gani? Lakini sijawahi kukutana naye. So siku hiyo niliongea kwenye media fulani kama njia ya kumfikia pia, kwa sababu mimi ni shabiki yake pia, nampenda
Unapenda anachokifanya?
sana. Goodluck anajua jamani guys. Goodluck is a good songwriter, mwimbaji mzuri, anafanya vizuri sana sana, na mimi namu-appreciate na I wish siku moja tufanye kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Yeah.
Vipi kama akisema tufanye remix ama mfanye remix ya ndoa?
It is fine.
Mimi sina tatizo, tutafanya. Yeah.
Umekuwa mkubwa sana East Africa. Hii ni kwa nini?
Wakati wa Mungu. Mungu wakati wake. Ni wakati wa Mungu bwana. Yaani mimi hakuna bidii nimeweka hapo, hakuna nguvu nimeweka. Mimi nimeweka kidogo. Yeye mwenyewe ameamuru baraka hizi ziwaguse watu wake. Yeah, mimi sijatia nguvu yote, ni Mungu yote ameprovide yeye. Tukufu kwake. Yeah.
Top 3 ya artist wa gospel ambao wanafanya vizuri kwa upande wako kama ASAGWILE. Tukiambia uhitaji sasa hivi. Top 3.
3 yangu ya kwanza ambao wanafanya vizuri, napenda sana kijana anaitwa Obby Alpha. Yeah, sasa kijana anaimba yule wa moto, anafanya vizuri.
Huyo wa kwanza.
Wa pili my brother Walter Chilambo anafanya vizuri. Watatu kwa sasa hivi ambaye anafanya pia vizuri, ambaye namuona Bella Kombo. Muona ile Mungu yupo mmoja tu. Ah, this is beautiful song. Yeah.
Sijamsikia Goodluck humu.
You as umesema kwa sasa wanaofanya vizuri. Kwa sasa hivi kwenye nyimbo na wafuatilia. Hawa wanafanya vizuri. Goodluck of course ana nyimbo zake kali nyingi. Goodluck nampenda na namkubali. Ila kwa sasa hivi nimeona hata cause mimi nyimbo yangu pale ndoa pia naiona, naangalia pia watu ambao tunachuana pale kwenye trending song. Hawa watu nimewataja wapo na wanafanya vizuri sana. Yeah.
ASAGWILE ni jeshi la mtu mmoja. Kuna mpango wa kuja kuwa na
Yeah, mimi of course team ninayo. Na mimi unajua mimi ninasali kanisani na marafiki zangu wanapiga muziki. So na timu na marafiki wanaofanya muziki mzuri. So one day watakuja kuona vitu vikubwa kwa sababu future ndo imeanza, ndoto zinaanza kuonekana. Yeah.
Asante kwa muda wako brother.
Thank you so much. Asante sana.